Sarenjo Media, the door of testimonies.
Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza na tutakwenda mpaka ule wa 6. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6.
Biblia inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkuchukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma maandiko matakatifu. Somo letu linasema umoja katika roho ndani ya kanisa la Mungu. Umoja wa roho ndani ya kanisa la Mungu. Kanisa lina maeneo makuu matatu. Kanisa lina maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, mtu kama mtu anaitwa hekalu la Mungu, yaani kanisa la Mungu, aliyeitwa ni watu walioitwa. Lakini pia kuna kundi, kuna makundi kama hivi tulivyo, na wengine wako pale na wengine hapo. Hao wanaitwa makundi ambao pia nao wanaitwa kanisa, lakini ndani yake wameitwa. Lakini sasa kuna kanisa ambalo ni la kiroho, kanisa ambalo ni la Bwana mwenyewe, ikiwa linamaanisha kwamba Mungu analifahamu kanisa lake. Lakini leo tunataka tuzungumze kanisa la mahali kama pamoja, mahali hapa, umoja katika roho ambalo linaunganisha ulimwengu. Ni sehemu ya kanisa la ulimwengu au ni sehemu ya kanisa la Bwana. Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba wengine tuko Nyashimo, wengine wako Magu, wengine wako Lamadi, wengine wako Mara, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Tanzania kwa ujumla wapo, lakini wengine wako Kenya, Uganda na kuendelea, Afrika, nchi za Australia kule, Amerika, Ulaya, Uarabuni wako. Kwa hiyo inaitwa kanisa. Sasa nasema hivi, ndani ya kanisa hili Mungu anahitaji kanisa liwe katika hali ya roho, lakini katika umoja wa kweli. Maana yake kwamba watu watembee wakiwa wamoja, wenye nia moja, wanampenda Mungu kweli kweli, pasiwepo na mtu mwingine ambaye anakwenda kinyume, kwa sababu mtu anapokwenda kinyume, Biblia inasema mtu huyo anakuwa ameasi mambo ya kiroho. Na siku zote mtu anapoasi mambo ya kiroho, Biblia inasema katika Isaya ule 63 mstari nafikiri wa 10, anasema Mungu huwa anashindana naye na kupigana naye. Sasa Mungu anapenda kanisa lake litembee kwenye njia moja likiwa linasafiri kwenda mbinguni. Tumesema hapa Paulo analiandikia kanisa la Efeso. Basi mimi niliye mfungwa wa Bwana na wasihi mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Na wasihi mwenende kama wito wenu ulivyo. Yaani sisi tumeitwa, lakini aliyetuita ni nani? Aliyetuita ni mtakatifu. Na Mungu anasemaje? Na Mungu anasema kwa sababu yeye aliyetuita ni mtakatifu, na sisi katika maisha yetu tunatakiwa kutembea katika maisha matakatifu ili tuweze kutembea pamoja naye. Amos 3:3 mstari anasema hivi, watu wawili watapatanaje, watatembeaje pamoja kama hawajapatana? Kwa hiyo Mungu anahitaji kwamba kanisa la Mungu tutembee kwa umoja, kwa pamoja. Halafu tukitembea kwa pamoja, Mungu anaanza kutembea pamoja na sisi. Na mara zote Mungu anahitaji kanisa lake liishi vizuri, likiishi vizuri kwa sababu na Mungu naye ni mwema na mzuri kwao, anaanza kutembea katikati ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa katika siku ya leo tutaangalia kweli saba. Kweli saba ndani ya mstari hii ambazo kanisa la Bwana linatakiwa kuwa nazo. Yesu asifiwe sana. Tunasema huu mstari unao wa pili unasema, kwa unyenyekevu wote na upole, mkiwa wavumilivu, mkichukuliana kwa upendo, jitahidini kudumisha umoja wa roho katika kifungo cha amani. Yaani mimi na wewe tunatakiwa tumwabudu Mungu kwa unyenyekevu na kwa upole, kwa utulivu. Halafu jitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Maana yake kwamba tukiwa na umoja katika maisha yetu, umoja wa roho, tunakuwa na amani kila moja. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakijapita kitu kibaya katika maisha yetu, Mungu anasema sasa watu wanapokuwa na umoja kuwa na amani kwenye maisha yao. Lakini pasipo umoja kunakuwa na utengano, na maana kwamba hapatakuwa na amani katika maisha yao. Yesu asifiwe sana. Anatuambia kweli ya kwanza, inatoka hapo, anasema kama mwili mmoja na roho mmoja. Anazungumza kitu cha kwanza, mwili mmoja. Mwili una viungo vingi, lakini ukianza kuchambua chambua una vitu vingi. Una kidole, huo ni mwili. Una kichwa, huo ni mwili. Una mabega, ni mwili. Una mgongo, ni mwili. Na kila kiungo kwenye mwili ni cha thamani, yaani mwili unatembea kwa umoja. Na ndio maana ukipata shida tu ya pingili ndogo hapa kwenye mgongo hapa, huwezi ukatembea. Na ndio maana ukipata malaria unapata shida. Na ndio maana jino likiuma unaona hata na mtembeo wako unabadilika. Na hata tumbo linakataa kupokea chakula kwa sababu jino linauma. Kwa sababu gani? Ni mwili mmoja. Hasa anasema kwamba mwili huo, unasema kwamba mwili mmoja, na Yesu mwenyewe akiwa ndio kichwa chetu. Sisi kama kanisa tunatakiwa kuwa mwili mmoja, lakini Yesu akiwa juu yetu, kichwa chetu. Kristo akiwa kichwa, yeye ndiye anafikiri na kufanya maamuzi, na hataki kufanya chochote bila ya kichwa, yaani bila ya maamuzi kutoka kwa Bwana mwenyewe. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda pamoja ndugu zangu. Kwa Mungu anatuambia kwamba kanisa hili ni mwili mmoja, lakini kichwa chake ni Yesu. Yesu ndiye anayeona, Yesu ndiye anayezungumza, yaani msemaji wa mwisho wa maisha yako. Unajua kila eneo lina msemaji wa mwisho. Hata kwenye familia huwa kuna msemaji wa mwisho. Sawa ndugu zangu, ukikuta familia wote wanazungumza tu, kila mtu msemaji wa mwisho, ujue hapo hiyo familia ina shida kidogo. Yesu asifiwe sana. Bahati nzuri mimi nilikulia kwa babu, alikuwa anatuita siku zingine, akituita tunakwenda pale nje usiku, tumemaliza chakula cha usiku, halafu kila mmoja anatulia, halafu anakuwa yeye ndiye msemaji wa mwisho, anahoji kama ulichelewa kurudi anakuhoji, halafu na wengine wamenyamaza, halafu mwisho anatoa yeye maamuzi. Yesu asifiwe sana. Yaani msemaji wa mwisho. Na pia kwenye ofisi zetu kule kuna wasemaji wa mwisho. Kama nafanya kwenye ofisi fulani, lakini yupo msemaji wa mwisho ambaye anaweza akatoa maamuzi ya mwisho. Hata Mungu anatuambia kwenye mwili huu mmoja, msemaji wa mwisho ni kichwa chetu ambaye ni Yesu Kristo. Na Biblia inatuambia kwamba tunatakiwa kujifunza kwa Yesu Kristo na tunatakiwa kumwangalia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Wakorintho 12 mstari wa 12 nafikiri 12 12 12 12.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza.
12:12 Biblia inasema, maana kama vile mwili ni mmoja,
Maana kama vile mwili ni mmoja
nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule
nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule ni vingi, ni mwili mmoja.
navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Vivyo hivyo na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Azungumzia viungo hivi. Vivyo hivyo na Kristo ana mwili wake duniani ambao ni mimi na wewe. Sisi ni viungo vya Kristo, viungo vya kanisa. Hata ili kanisa liweze kufaulu, lazima litembee pamoja kama vile mwili unavyotembea pamoja. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anasema Umoja wa kwanza kabisa ambao unatakiwa kukaa kanisa, lazima kanisa litembee kwa pamoja, litembee kwa pamoja. Kama vile naonaga kule jeshini wakisema mguu pande, wote mguu pande, wakisema mguu sawa, wanafanya wote mguu sawa. Alafu wana kaneno kanakosemaga hawazidiagi sana kwenda 10, sijaelewa, labda inawezekana, lakini navyowasikiaga wanakendaga 1 2 3, alafu wanarudi 1 wote. Wewe ukatoka tolea eti wamesema, alafu wewe ukazidisha ukasema 4, ukisema 4 una kasoro, unaweza kupata shida ya adhabu. Kwa nini umeenda juu ya 4? Lakini wanatakiwa warudi 1. Kwa hiyo hata kama hutaki kusema 1, itabidi urudi tu kwenye 1. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba katika maisha yetu sisi sote ni mwili mmoja. Biblia inasema kiungo kimoja kikiumia na vingine vinaumia. Kimoja kimoja kikitukuzwa na vingine vinatukuzwa. Kwa hiyo lazima kanisa liishi kwa pamoja kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba linathaminiana, linapendana, linachukuliana na linalindana. Halafu watu wanaenda pamoja katika Kristo Yesu. Maana nyingine kwamba ukitenda kinyume na neno la Mungu unatuumiza na sisi. Yaani tufanye kabisa tukae kwenye shuka. Yesu asifiwe sana. Yaani unaonaje wewe ukiwa unaumwa tumbo au unaumwa kichwa, utakwenda kwenye sherehe kweli ya harusi? Hamna. Tena unapiga na zamani na dharura, ninaumwa naenda hospitali. Kwa mdairisha kwenda kwenye harusi, naenda hospitali. Kwa nini? Tumbo anauma. Kwa nini? Kichwa kinauma. Kwa nini? Jino linauma. Kwa hiyo kila mmoja wetu afanye vizuri katika maisha yake. Lakini kuna kweli nyingine moja inaitwa Roho mmoja. Tuna Roho Mtakatifu mmoja ambaye ni Roho wa kweli, anatuongoza kwenye kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasemaje katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16 na 17? Yohana 14 na 14 mstari wa 16 mpaka 17. Nasemaje hapo? Kitabu cha Yohana
14:16.
14 mstari wa 16 na 17.
Nami nitamuomba Baba,
Anasema nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi ukampokea,
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa
bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
naye atakuwa ndani yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tutakuwa na roho moja, na Biblia inasema kwamba Yesu alisema atamtuma, atakapomtuma atakuwa ndani yetu na atakaa kwetu, ila watu wa ulimwengu hawawezi wakampokea kwa maana hawamuoni. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza mpendo wangu, unajua katika dunia hii Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa Yohana, wapenzi, msiiamini kila roho, bali hizo roho zijaribuni kwamba zimetokana na Mungu. Maana watu wadanganyifu wametokea duniani, manabii wengi wametokea duniani, waongo hao. Sasa Biblia inasema Yesu alisema kwamba nitamtuma Roho wa kweli ambaye atakuja kwenu, atakuwa anakaa kwenu, atatembea pamoja na nyinyi, na yeye atawasaidia. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani nikuulize swali, kwani wachawi si wanadamu kama sisi? Wanasaidiwa na nini mpaka kumfanya fisi akubali akae kwa fisi, alafu ampeleke kabisa, ampeleke mpaka Ngasamo, amzungushe, ampishishe wadugu, alafu amrudishe tena hapa, baadaye aingie ndani? Kwani wanasaidiwa na nini? Alafu eti wanakuja kabisa, mimi nimefunga na komeo langu na mlango wangu vizuri, alafu wanaingia tu, wanakuja wananikalia kichwani, mwingine ananikalia kwenye miguu, mwingine ananikalia kwenye tumbo. Alafu naamka asubuhi na shida na naumia sana. Nini kinachowasaidia? Ni roho. Yesu asifiwe sana. Yaani ndani yao kuna roho inayowasaidia. Rafiki yangu siku hizi ni marehemu, alikuwa mchungaji, lakini alikuwa kabla hajawa mchungaji alikuja akanishuhudia, akasema nilienda mahali nikapewa roho.
Roho hiyo nikaijaribu hata kwangu. Nilipokuja kwangu nikaingia mle ndani. Nilipoingia nikawakuta wanakula. Halafu mimi nikajifanya kula mboga tu. Halafu nikasikia mama yao anasema, "Umemaliza watoto mmekuwa wakombozi wa mboga, mmemaliza mboga sasa hivi." Akaongeza tena, nikazikomba na zenyewe. Akasema wewe mlale njaa. Kumbe yeye anazikomba kwenye ulimwengu wa roho haonekani. Kinachomsaidia ni roho fulani aliyowekewa. Hata na ndani yetu sisi tulio katika Kristo Yesu, kuna Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu, anakaa pamoja na sisi. Huyo ndiye anayetusaidia kupambana na shetani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukisema kwa jina la Yesu, majini yanakimbia kwa sababu kuna roho iliyo ndani yetu. Ndio maana tukisema kwa jina la Yesu, wachawi wanashindwa kwa sababu kuna roho ndani yetu. Ndio maana tukisema kwa jina la Yesu, mizimu inaacha kwa sababu gani? Kuna roho ndani yetu.
Amen.
Huyo ndio roho anayetusaidia. Kwa hiyo kama kanisa la Mungu tuna roho moja. Na hivyo sasa hatuamini kila roho inayokuja kinyume, lazima tuzipime kwenye maandiko, hii ni roho ya kweli au sio ya kweli. Najua sasa hivi tuko mbali sana. Nilikwambia siku moja, tulikuwa tunafikiri miaka ya nyuma hapo, alituletea mtu mmoja hapa, mchungaji kutoka hapo Mwanza, alituletea hapa akatuonyesha kilipu. Yaani mchungaji kabla hajaenda huko anakwenda kwanza mahali fulani. Anaingia kwa kwenye chumba chake, amevaa suti yake, halafu anakuja nyoka anamlamba, anamlamba, anamlamba. Sasa siku moja akakuta mzee wa kanisa kwenda kukuta mzee mchungaji wao yuko kwenye mazingira hayo. Halafu akaambiwa usiseme kabisa. Kwa hiyo anapofika hapo anakuja na roho sio ile nyingine, sio ile ambayo naisema, lakini ana roho nyingine. Hata Biblia inasema hatuamini kila roho, lakini kila roho tunaipima kwa neno la Mungu. Hata tukiangalia ni jinsi gani ninavyoenenda. Maana Biblia inasema tuenende kama inavyostahili wito wetu. Wito wetu tulioitwa, tumeitiwa maisha matakatifu ya kumpendeza Bwana ili twende mbinguni. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atakapokuja anakuja kulinyakua kanisa lake, na anapolinyakua analipeleka mbinguni.
Amen.
Ndivyo Biblia inasema. Sasa Biblia inasema kwamba kuna watu hawaendi, na ilishataja kabisa kwamba watu wa aina hii hawaendi. Wamoja wasioenda ni wale wanaotenda dhambi, iwe kwa wazi au kwa siri, hawaendi. Ndio maana anasema sasa huyo Roho wa kweli atatuongoza atupeleke kwenye kweli yote. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapaswa sasa katika maisha yetu tuone namna hiyo. Lakini kitu kingine, kweli nyingine ambayo tulionayo ni tumaini moja. Tumesoma kwenye kitabu chetu cha Waefeso. Eneo lingine anasema tumaini moja. Yaani tunatumaini nini katika maisha yetu? Matumaini ni kile kitu ambacho kinakuja mbele yetu. Tunatumaini nini? Mwingine katika imani yake wala hatumaini chochote. Nilikwambia siku moja alikuja dada mmoja kanisani akasema yeye matumaini yake kilichomleta kanisani ni kuchangiwa siku ya msiba na kwenye shida tu. Basi hicho ndio kilichomleta. Lakini kwa habari ya mbinguni haelewi tena mambo hayo. Yaani haamini kwamba kuna mbingu. Anasema mimi kilichomleta ni hiki. Mwingine alikuja kanisani kwa sababu tu anatafuta naye namna yake ya maisha fulani. Yesu atusaidie sana. Lakini maandiko yanasema kwenye maisha yetu lazima tuwe na tumaini moja. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasemaje?
Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Anasema tumaini letu tunalotumaini ni kwamba hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
Maana hapana jina jingine
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Yaani sisi tumaini letu la wokovu, maisha yetu ya wokovu, tumaini letu tunalotumainia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ndio tumaini letu. Biblia inasema kwamba wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, wengine wanataja vitu gani, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Maana kwamba kweli sisi tunayemtumaini kwenye maisha yetu ni Bwana Yesu mwenyewe atusaidie katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu wana matumaini mbalimbali.
Mwingine ana matumaini la mjomba wake, mwingine ana tumaini la mheshimiwa fulani, mwingine ana tumaini la ndugu yake yuko sehemu fulani. Tumaini lake ameliweka hapo. Lakini maandiko yanasema kwetu sisi tumaini la kweli ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye hawezi akatuangusha kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kulikuwa na baba mmoja alikuwa na ndugu yake Marekani. Kwa hiyo akawa anajivunia sana huko. Na bahati nzuri kule Marekani hakuwa tu mtu wa kawaida, alikuwa mtu wa pesa nyingi. Kwa hiyo alikuwa anamtumia, akipata shida anamtumia, wakati mwingine anaenda na Marekani. Sasa hilo ndio lilikuwa tumaini lake kwenye maisha yake. Siku moja akiwa mahali fulani akaambiwa kwamba una habari fulani hayuko duniani, maana yake kwamba amekufa. Unajua ile ndugu alisema, akashangaa kwanza. Alafu akasema maneno yafuatayo, kumbe watu wameisha duniani. Kumbe wapo watu. Ila akasema watu wameisha duniani. Wakati anazungumza watu wanaisha duniani, alikuwa anaelekea nyuma, halafu akaanguka puu. Halafu akaanza kumpepea. Maana tumaini lake limefanyeje? Limeondoka. Lakini kwetu sisi tumaini letu ni Bwana. Na ukiwa na tumaini kwa Bwana, Biblia inasema hawezi akakuangusha. Biblia anayosema ya kwamba hapana jina jingine duniani linaloweza kuokoa wanadamu isipokuwa ni jina la Yesu. Kwa hiyo kwenye matatizo yako yote tumaini jina la Yesu. Kwenye shida zako nipelekee jina la Yesu. Na bahati nzuri alishatangaza na mwenyewe, njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, halafu mimi nitawapumzisha. Ni mmoja tu aliyetangaza tangazo hilo.
Amen.
Anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kila mmoja wetu awe na tumaini kwa yeye. Haleluya. Yohana 14 anasemaje kwenye tumaini? Mwenye matumaini anasemaje hapo? 14 mstari wa kwanza. Yohana 14 mstari wa kwanza anazungumzaje?
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, halafu niaminini na mimi.
mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Pende.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingekuwa nimewaambia, maana ninakwenda kuandalia makao.
kama sivyo nisingaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali,
Anasema mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema msifadhaike. Kwa hiyo kuna mambo tunakutana nayo duniani, lakini yule ambaye tunamtumaini, tunayeweka tumaini kwake, anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Kuna mambo mengi yanatufadhaika kwenye mioyo yetu. Mwingine anafadhaishwa na shida, mwingine anafadhaishwa na magonjwa, mwingine anafadhaishwa na nini, mwingine anafadhaishwa na madeni. Nani anakufadhaisha? Lakini Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Biblia inasema kuna mjane mmoja anaandikwa katika Biblia, alikuwa mume wake amekopa mavitu mengi akafa na madeni. Hasa akawa mama yule akakosa matumaini, mwenye kumdai akaja akamwambia, nitakuuza wewe na watoto wako. Yesu atusaidie sana. Yule mama akakosa matumaini, lakini akakutana na mtu mmoja anaitwa Elisha ambaye alikuwa nabii wa Bwana. Akamwambia, mama, una nini? Akasema, ndugu yangu, nina tumafuta tudogo sana tumebaki humo ndani, tudogo sana, yani kibaba kimoja, maana yangu ukimwaga hivi hata kuloanisha hapa kidogo. Akasema sasa yamekutana na Bwana ambaye ana matumaini, akamwambia nenda kwa majirani ukatake vyombo, kusanya vyombo vya nini, leta uviweke humo ndani. Ukija vikivikija humo ndani, anza kumimina mafuta. Akaenda akakusanya kwa majirani sufuria, anza kula ni sijui nini, halafu akaweka mle ndani, halafu akamwambia anza kumimina hayo mafuta. Unajua alifanyaje? Alikuwa akimimina mafuta hivi, kale kachupa kanaendelea kumimina mafuta mpaka linajaa sufuria, mpaka linajaa sufuria, mpaka linajaa, mpaka maji yote yakajaa. Akauliza, vipi, yamejaa yote? Yamejaa. Haya, nenda ukauze ulipe madeni. Kwa nini? Tumaini ni kwa Bwana. Haleluya! Kwa hiyo kwa Bwana inawezekana mambo makubwa yakafanyika maishani mwako. Ndio maana tukimtumaini huyo, tunaweza tukamwomba na tukapanga mipango, tukatumaini kwa Bwana na mipango ikaenda kabisa kabisa. Yesu asifiwe sana. Lakini siku moja nikwambie hivi, unaweza ukapanga mpango alafu ukamtumaini Bwana, alafu ukaanza kwa imani.
Amen.
Kwa kila mmoja wetu anaweza kuwa na tumaini moja na kumtumaini Mungu.
Tusitumaini vitu vingine tena miungu mingine. Lakini pia inasema hivi, ukweli mwingine ni moja, ni kwamba tuwe na Bwana mmoja. Bwana mkubwa ni huyu tu, ni mmoja ambaye aliletwa kwetu, anaitwa Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Kila ulimi unatakiwa useme kwamba huyo ndiye Bwana. Kwa nini alimshinda shetani? Kwa nini alishinda na kifo? Kwa nini ameenda na kuandaa makao? Kwa nini atakuja kutukaribisha? Huyo ndiye Bwana mmoja. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuna sisi mabwana wengi, tuna Bwana mmoja tu, naye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wafilipi 2 mstari wa 5.
Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu,
Anasema tuwe na nia hiyo iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Anasema mwanzo alikuwa namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
ndio.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Ndio.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Akamkirimia jina. Ngoja nitoe mfano. Ngoja nitoe mfano. Ngoja nitoe mfano. Leo hii ngoja nichukue tu mtu mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mwanangu, hebu simama. Simama. Tunamuona huyu. Tukisikia sasa hivi rais wa nchi anaitwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akasema hivi leo Happy for Didas atakuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Amina.
Toka siku hiyo amekirimiwa jina kubwa. Unaona anabadilika. Inawezekana na nguo zake zinabadilika, na gari itakayokuja kumchukua ni jingine, halafu na watu watakaomlinda ni wengine. Shida iko wapi? Au uchango ni wapi? Amekirimiwa jina. Kwa hiyo yeye amepewa jina, wote sasa mmekuwa tuwe chini. Ingawaje naweza nikamwona mbona mdogo mdogo hivi, mbona hata kama mbona tena ninavyosema vile, mbona hata hajaolewa. Swala la kuolewa ni jingine, swala la kuwa mdogo mdogo ni jingine, swala la kuwa mfupi mwingine au mrefu ni jingine, swala la kuwa baba amepewa jina.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Hata Biblia inasema tuna Bwana mmoja aliyepewa jina linalopita majina yote.
Amen.
Biblia inasema majina ya mbinguni kimya, majina ya duniani kimya, majina ya chini kuzimu kwa shetani kimya. Huyu anaitwa Bwana mmoja. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na huyo ndiye mnamtegemea, Bwana mmoja ambaye ana nguvu za kufanya mambo maishani mwetu. Kwa hiyo huo ni ukweli wa Biblia, na tunataka tutembee kwenye ukweli huo kwamba tuna Bwana mmoja, mabwana wengine ni fake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mabwana wengine akikutana na malaria anaweza akalazwa, alafu kamkuta na dilipu anayo, bahati mbaya anaweza akafariki na dunia, alafu tukaenda tu kumzika kama wanavyozikwa wengine. Yesu asifiwe sana. Lakini yupo Bwana mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba yeye alipokuja hapa duniani alivua uwezo wake aliokuwa nao, akajifanya kama sio mwenye mamlaka sana, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mwili kama wetu. Alipotembea na mwili kama wetu, akaenda mpaka msalabani, akasulubiwa msalabani. Alipomaliza kusulubiwa, Biblia inasema Mungu akamkirimia jina linalopita majina yote.
Amen.
Hata kama kuna majina ya mizimu mwisho, hata kama kuna majini Subiani, Makata, Maimuna mwisho. Hata kama kuna majina ya umasikini yenyewe Mungu anaweza akayafutilia mbali tu. Hata kama kuna majina ya magonjwa yeye ana uwezo wa kuyafutilia mbali tu, kwa sababu yanaitwa Jina lote linalojina, yeye yuko juu ya majina yote. Haleluya! Kwa hiyo huyo anaitwa Bwana mmoja. Hatuna mabwana wengine, tuna Bwana mmoja. Labda kama wewe umeolewa una bwana wa kwako hapo mmoja, tuna yeye. Yesu asifiwe sana. Lakini ukitoka hapo wote kwa pamoja, mkiamka asubuhi au mkienda kulala, mna Bwana mmoja anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja ndugu zangu. Kwa hiyo ni ukweli wa namba 4. Namba 5 anasema imani moja. Kanisa la Mungu lazima tuwe na Bwana mmoja, lakini pia tuwe na imani moja. Duniani kuna imani nyingi. Kuna imani zingine zinaamini hivi, hatutaenda mbinguni, sawa? Zenyewe zimeshajitayarisha, zimeshaweka na kukodi. Kama wewe umejenga nyumba nzuri tayari kuna mwingine alishatangaza akitoka tu mimi naingia kwenye nyumba hiyo. Zipo imani za hivyo, zinaamini kabisa hivyo. Hata hapo Mwanza walishajichagulia, mimi jengo fulani, jengo fulani ni la kwangu. Labda mwingine alisema jengo la CCM hili, wakishatoka watatoka mo, tunaingia humo na limiliki na gari, yaani watasubiri sana. Lakini Biblia inasema tuna imani kwamba duniani tutatoka siku moja, hiyo kwa kufa au kwa kurudi Yesu, na mwisho wa dunia inatokea, halafu tunaenda mbinguni. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tuna imani moja.
Amen.
Yuda 1 mstari wa 20 na 21. Yuda 1 mstari wa 20 na 21. Yuda 1 mstari wa 20 na ule mstari wa 21. Kitabu cha Yuda 1 mstari wa 20 na 21. Nasemaje hapo? Anasemaje hapo?
Mstari wa 20, Yuda 1, Biblia inasema bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana,
Inasemaje? Bali nyinyi wapenzi, anasema mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana
na kuomba katika Roho Mtakatifu,
na kuomba katika Roho Mtakatifu,
jilindeni katika upendo wa Mungu,
jilindeni katika upendo wa Mungu,
huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo
huku mkingojea rehema za Bwana wetu Yesu Kristo hata tupate uzima wa milele.
hata mpate uzima wa milele.
Yesu asifiwe sana. Anasema huku tukijijenga katika hiyo imani takatifu sana, tukijijenga, yaani katika maisha yako unatakiwa kujijenga kila siku kwenye imani takatifu. Kuna zingine imani sio takatifu. Kuna mmoja alitengwa kanisani, halafu akasema nakwenda mimi kuanzisha dini yangu. Dini yangu itakuwa ya Kitanzania. Akaita na jina Tanganyika, ila sisemi kwamba ni Tanganyika ni. Halafu akasema mimi kwa kuwa ni Tanganyika, wacheza mbina njoni, wachawi njoni, wanani wavuta bangi njoni, wavuta sigara njoni, hata serikali haogopi, anatangaza tu njoni. Anajiita yeye ni ya Tanganyika. Halafu anaendesha mambo yake. Yaani hii dini haifungwi na chochote. Ingieni tu nyinyi. Wakiwatenga huko kwenye makanisa, njoni hapa, dini yangu ni huru kufanya mambo yote. Na kweli niliwaona ni huru. Unamwona mwanakwaya, kulikuwa na mwanakwaya mmoja, si nesi kwa mwanakwaya, akawa anapiga muziki, yaani ana gitaa, anapiga gitaa. Akitoka kwenye gitaa, wiki ijayo tena namuona yuko kwenye utamaduni anagonga na mumunda juu amevaa, yaani amepakwa na masizi hapa na waganga wake. Kigili kigili kigili. Anaona yaani huru kweli kweli, yaani huru. Sikiliza. Hiyo sio imani ya kweli. Biblia inatuambia sisi katika maisha yetu lazima tujijenge katika imani takatifu na kuomba katika Roho, huku tukiwa katika hali ya upendo. Unasambaza upendo. Mwambie jirani yako, lazima usambaze upendo wewe.
Lazima usambaze upendo,
Wengine huwa wanasambaza vitumbua, wengine furu, wengine dagaa.
usambaze usingizi.
Nilikwambia siku ile, ananiambia ile dada nakutana pale, niambia dagaa wa leo, wa leo, alafu dagaa waliojikirimu wana matako. Ilibidi na mimi nipite niangalie wanatangaza dagaa gani hawa. Dagaa wa leo wamejikirimu, wana matako. Nilikuja nikakuta dagaa wa kawaida tu, wale wale tu niliowazoea, lakini sifa aliyotajwa ni kubwa. Sasa Mungu anasema katika maisha yetu tukusambaza upendo ulio katika Kristo Yesu, halafu watu wakaona matendo yetu yanafaa. Imani yako lazima Mwenye kujitenga na mabaya ni wewe, mwenye kuchukia uovu ni wewe. Nasema imani takatifu ya kumpendeza Bwana. Haleluya! Hiyo ndio kila mmoja wetu awe nayo.
Amen.
Kama ni mama awe na imani takatifu, kama ni dada awe na imani takatifu, vijana wawe na imani takatifu. Kuna vijana wa siku hizi waajabu kweli, Wanafanya vitu vya ajabu kweli, vijana wa siku hizi. Yaani ukiwa haleluya hosana, wakitoka hapo tena sio haleluya hosana, kitu kingine. Hao vijana hawajengi imani takatifu. Natakiwa sisi katika maisha yetu kila mmoja wetu, ni kanisa lenye umoja, anapoamka asubuhi, ajenda ya kwanza ni kujenga imani takatifu, halafu na maisha matakatifu.
Amen.
Kama ni mama anajenga maisha matakatifu na majibu matakatifu. Na kuna majibu mengine sio matakatifu. Sawa mtwe. Bwana Yesu asifiwe mtwe. Kuna majibu mengine sio matakatifu. Yaani naona hili jibu lililoachiliwa hili sio takatifu hili. Hili ni jibu halitoki kwa yule ambaye tunamzungumza Yesu. Hata Biblia inasema tujijenge katika imani takatifu. Katika tunajenga imani, tunajengaje imani takatifu? Tunajenga imani takatifu kwa kusikia maneno ya Mungu na kuyafuata maneno ya Mungu. Ndio maana ni muhimu sana kila mmoja wetu awe na Biblia na ajifunze Biblia na asome Biblia na awe na neno la Mungu ndani ya maisha yake. Kwa nini? Anajijenga awe na maisha matakatifu. Hilo ndio linaweza kutufanya. Katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17 kuna neno hapo linazungumza. Warumi 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasemaje?
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Imani chanzo chake ni kusikia. Alafu kusikia huja kwa neno la Kristo. Yaani chanzo cha imani yako kujengwa ni kusikia neno la Kristo. Sasa kuna wengine hata hawasomaji na Biblia. Ila wana wataalamu sana wa kusoma magazeti. Na wengine hata vipindi siku hizi imeenda mbali sana. Na vipindi vya dini vimo hata kwenye television. Lakini unamkuta anang'ang'ana na maigizo ya wa Nigeria. Anasema tunajifunza sana hapa. Huo ni uongo, waigizaji hao.
Huyo ni
Neno la Mungu ndio kweli.
unaangalia
Yesu asifiwe sana.
wale unaoangalia mpaka
Eti mtu anajifanya anaanguka na mapepo, kumbe na mapepo hana. Anatafuta tu kitumbua. Yesu atusaidie sana. Mapepo wala hana na wala sio mchungaji, kavaa tu suti na kola. Anasema haleluya. Kumbe akitoka kwenye haleluya hiyo ni mtu wa ajabu kabisa. Ukifuatilia maisha yake ni wa ajabu. Inawezekana mzinzi mkubwa tena aliyebobea. Ila hapa anasema haleluya, na mtu mwingine anajifanya tena wamepanga, utaangukaje? Nitaanguka hivi. Hey, naanguka hivi. Alafu anasema mapepo yalikuwa yanaanguka kabisa. Hamna, yalikuwa maigizo hayo. Hayana uzima ndani yake. Biblia inasema kwamba tunajifunza imani yetu inajengwa kwa kusikia neno la Kristo. Ukisikia neno la Kristo, imani yako inakuwa na inaendelea mbele. Halafu unaanza kumshinda shetani. Imani yako inakuwa moja, kwamba kila mmoja wetu imani yake itokane na kusikia neno la Mungu na ifanye vizuri kwenye neno la Mungu. Tunaanza imani zetu zinakuwa. Tunaona wamama waliokuwa kiimani, wababa waliokuwa kiimani, wadada waliokuwa kiimani, vijana waliokuwa kiimani, wanatembea kwa mtembeo wa kimungu. Lakini kuna maandiko moja katika Yakobo 2 mstari wa 17 mpaka 19 na 26. Alafu tutaenda eneo moja na baadaye tutamalizia vifungu. Kama muda wetu utaturuhusu tutamalizia hapo, na dakika chache zimebaki. Yakobo sura ya 2 mstari wa 17 inasemaje? Yakobo sura ya 2 mstari wa 17
Vivyo hivyo na imani
anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo, yaani ilishafariki.
isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Imani isiyokuwa na matendo ilishafariki. 18.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani.
Lakini mtu atasema wewe una imani. Twende.
Tarudia. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Ndio.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani zetu sasa, imani yangu, imani yako lazima ionekane kwa matendo unayotenda.
Unatendaje? Biblia inasema mwenende kama mlivyoitwa mwito wenu. Unatendaje? Kwa hiyo mnaona tu kwamba unatendaje? Unapokuwa kanisani unatendaje? Ukienda mtaani unatendaje? Huko nyumbani unatendaje? Maana sifa moja ya kufanya mazoezi ni nyumbani eti na mtaani na kazini na kwenye biashara. Huko ndiko tunagundua sasa mtu anatendaje. Maana hapa kila mmoja amekuja vizuri tu. Yesu asifiwe sana. Ila tukienda sasa nyumbani tunaonaje? Kama ni kwenye familia unakaaje? Kwa wazazi wako unakaaje? Kwa mume wako unakaaje? Kwa mke wako unakaaje? Kila eneo mtu anakaaje? Huko ndiko tunajua. Hao ndio wanashuhudia maisha yako kwa jumla. Ndio maana Yesu alisema huko nje wanasemaje? Aliuliza hivi, huko nje wananisemaje? Akasema kwamba kule nje wanakusema 1 2 3, na nyinyi mnasemaje? Eti Bwana Yesu asifiwe sana. Ifika mahali muulize hata mke wako au mume wako, hivi wewe huu unasemaje kuhusu wokovu wangu? Yesu asifiwe sana. Hapa sijui nimuita nani, nimuulize. Umuulize siku moja hata mume wako. Mume wangu, hivi huu wokovu wangu wewe huu unausemaje wewe? Bwana asifiwe sana. Na watoto na wauliza mnasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja alisema kumbe yeye anakazana kabisa kufanya kazi ya Mungu, anakazana kufanya kazi ya Mungu, kumbe watoto walishamdharau mpaka mwisho. Akasema siku moja akaenda kikao sasa. Kikao kikakaa. Alafu akaanza kuuliza watoto wangu mnasemaje sasa? Tukae kama familia. Katoto kamoja kakainuka. Akasema mimi naona baba wewe hutujali kabisa hapa. Unajali tu kule kanisani kule. Hatukuonagi hapa. Hauna hata kikao cha kutukalisha. Matafuta kama alivyokuwa anasema mama kiongozi wa wakina mama hapo anasundisha hapo anasema madaftari yenyewe mpaka tumuombage mama. Wewe hatujakuona hata sema tu baba kwa mwezi umenunulia hata kalamu. Kwa kweli sijakununulia. Si mama yeye anampa. Sasa sisi hatujui wewe huna kikao. Na hiyo kilisababishwa na kwa sababu kitu siku moja katoto kamoja kametoka pale nyumbani kamemfuata kule kanisani, si ofisini tunakaa kanisa, ana ofisi, kanasogea. Kalipofika ile akasema na wewe mtoto nini? Baba na mimi nina shida, maana nimeona wewe unasikiliza shida za watu hapa. Kwenye familia usikilizaji, tumekuja na mimi kusikiliza shida. Shida gani? Baba sina madaftari na sina kalamu. Kwa hiyo nimeona nije hapa, nimeona mama tunamchosha huko, wewe nenda huko tutakuwa na kikao jioni. Hata kwenye kikao ndio wakaanza kutoa sasa mawaidha yao. Na wanamuuliza na kengine akakasema akamuuliza, sasa wewe baba, siku zote sisi hapa chakula tunakulaga wenyewe tu. Wewe hatukuonaji. Sijui unakulaga watu wewe baba wewe. Kana wanauliza watoto, kwa hiyo kikao kinakaa kinashughulikia hapo kila mmoja. Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ndio ujue kwamba wale watoto wanakusemaje, familia inasemaje, marafiki wanasemaje, kwenye kituo chako cha kazi wanasemaje, kwenye biashara yako wanasemaje, ukoo unasemaje. Onyesha kwa matendo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ule 19 nasemaje?
Amen.
19 nasemaje hapo? 19 nasemaje? Alafu tamaliza na 26.
Biblia inasema Yakobo 2:19,
Alafu na Luka unasoma na 26.
wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Anasema wewe unaamini ya kuwa Mungu ni mmoja, unatenda vyema.
watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Lakini sikiliza, mashetani wenyewe wanaamini na kutetemeka Mungu ni mmoja.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Maana vile kama mwili pasipo roho unakufa.
vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Anasema vile vile imani yetu moja isipokuwa na matendo mema na yenyewe imeshafariki. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitahidi kuonyesha imani yake, lakini imani inayoambatana na matendo mema. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni kweli nyingine ya ngapi? Ya tano. Ya sita inaitwa ubatizo, na wenyewe uwe mmoja na ubatizo mmoja. Hiyo ni kweli nyingine katika Biblia. Soma katika kitabu cha Mathayo sura 3 mstari wa 11.
Kweli mimi nabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Asema kweli mimi nabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu Mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
lakini yeye ajaye nyuma yangu. Ana nguvu kuliko mimi, na sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto,
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
ambaye pepe.
Luka ule mstari, soma ule mstari unaofuata ambapo nasema Yesu anakwenda kubatizwa.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
13. Anasema Yesu naye akaja kutoka kule Galilaya mpaka kwa Yohana ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia
Yesu alitaka, Yohana akataka kumzuia Yesu.
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Anasemaje? Anasema mimi nahitaji kubatizwa na wewe, naye waja kwangu.
nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Yesu akamwambiaje? Kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ilivyopasa kuitimiza haki yote.
Basi akamkubali.
Basi akamkubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini na kutazama,
Na Yesu alipokwisha kubatizwa akatoka kutoka majini na kutazama, mbingu zikafunuka,
mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
akaona Roho wa Mungu anashuka kwake. Ndiyo, na tazama, sauti ikazungumza ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, naye pendezwa naye.
Ubatizo mmoja, na tunaouamini ubatizo ni ule aliobatizwa Yesu. Huo ndio ubatizo mmoja. Alibatizwa kwa kufanyaje? Alibatizwa kwa kuzamishwa kwenye maji. Huo ndio tunaita ubatizo wa kweli, wa kibibilia, wa Kikristo. Yesu asifiwe sana. Lakini sasa duniani kuna batizo nyingi sana. Na wenyewe wanasema, wengine wanasema yani aliposema wa moto, moto ni majaribu. Eti maana ubatizo umegawanyika mara tatu tu. Ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto ambao ni moto tunazungumza majaribu. Yesu asifiwe sana. Ndio maana alimwambia alipokwenda yule mama yao na wale watoto wa Zebedayo, akasema Yesu, ninakuomba, yaani kwenye ufalme wa Mungu mwingine akate mkono wa kushoto, mwingine wa kulia. Yesu akamwambia, hujui unaloliomba. Je, watoto wako wanaweza wakakinywea kikombe nikinyweacho? Je, watoto wako wanaweza wakakubali kuteseka? Au wanaweza wakakubali kukuvumilia majaribu? Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hivyo. Lakini wao zungumza kama tuzungumze ubatizo ule, anasema ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho na ubatizo wa majaribu. Maana yake kwamba unaingia kwenye majaribu, mateso. Lakini mimi naahidi kwamba hata ukiingia kwenye majaribu Mungu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapookoka sio kwamba tu shida zote zimeisha, tunaingia na kwenye batizo fulani. Unaweza ukabatizwa. Yesu asifiwe sana. Siku moja unaweza ukashangaa unabatizwa kwa kofi. Unabatizwa kwa kofi. Alafu ukasema Yesu hayupo, mbona hakunisaidia kwenye kofi? Sikiliza, huo ni ubatizo. Natakiwa uvumilie. Alafu utoke kidedea. Kuna mtumishi wa Mungu hapa amesema katika wale watatu nitoka kidedea. Sasa na wewe utoke kidedea hapo. Yesu asifiwe sana. Sio namshuhudia yule mama aliyekuja kanisani na mume wake akatolewa kanisani. Halafu akaanzishiwa makofi anaenda kule. Chakwambia ni ka ana kwa Kisukuma anasema akipigwa kofi moja anatetemeka, anaenda tu. Anabatizwa ubatizo yuko njiani. Halafu yule baba akataka yeye kuchenga apitie kichochoroni. Akamwambia huko sasa upite, pita hapa hapa. Yaani barabarani sokoni. Anapigwa kofi. Lingine la sokoni anatetemeka kama akaanguke, anaenda. Alipofika nyumbani kwa sababu alijua huu ni ubatizo wangu huu. Ila ni ngumu. Mwambie jirani yako aliye karibu na mama, mwambie ila ni ngumu. Mwingine ange kama sio kituo cha polisi, amehurumia sana kwa mwenyekiti wa kitongoji, ila akishuka sana anabeba begi eti. Lakini yule dada anaenda tu, anaenda tu mpaka akabidii sokoni, anaenda tu. Alipofika kule nyumbani akavua nguo zake alizokuwa nazo za kanisani, alafu akazitundika pahali, alafu akaenda akachota maji, alafu akayapeleka bafuni, akamwambia Mama Recho, Baba Recho, sio Recho yule yule, samahani mwanangu, Mama Diaba, karibu sana ukaoge maji.
Akaenda akaoga ile maji. Wakati anatoka kule akakuta pale imeandaliwa chai tayari. Kumbe ulikuwa mume wangu ulikuwa na haraka, chai nilikuwa nimekuandalia. Hii hapa chai. Akaanza kunywa chai. Alafu yule dada akaingia ndani akaanza kupika, akawasha jiko, akapika ugali. Alipomaliza kupika ugali akaweka hapo mezani. Alafu akamwambia baba Diaba, karibu tena tule ugali hapa. Wakaanza kula ugali pamoja. Walipomaliza kula ugali akachukua maji akaenda bafuni. Alafu akaja akavaa zile nguo zake, akamwambia baba Diaba, sasa narudi kanisani, nafikiri umemaliza kuhudumia. Alafu yule akashangaa, tena hivyo, haya nenda. Kwa hiyo alikuwa amebatizwa na akashinda. Sasa watu wa leo hawa Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nasema ubatizo mmoja, tuzungumze ubatizo wa maji mengi. Sasa leo kuna ubatizo mwingine wa moto. Eti tunakwenda kuruka kwenye moto. Nasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kivula ruka moto. Huo ndio ubatizo. Wengine wa vitambaa na wanamna mbalimbali, tusiuseme sana. Lakini Biblia inasema na ubatizo unaobatizwa ni ubatizo mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini mwisho ni Mungu mmoja. Mungu wetu ni mmoja. Huyo ndiye Bwana wa wote, aliyeumba wote, anayewasaidia wote, anayewalinda wote, anayewatunza wote. Ni anaitwa Mungu mmoja. Mwambie jirani yako, Mungu wetu ni mmoja.
Mungu wetu ni mmoja.
Kitabu cha acha niangalie kitabu kimoja, maana nimeandika vitabu vingi hapa. Tuangalie kitabu kimoja hapo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati mstari wa 4 inasemaje? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, na mwingine anisomee Yeremia 17 mstari wa 5 na mwisho 45 Isaya mstari wa 2. Tutakuwa tunaenda kuomba Mungu.
Torati 6:4 Biblia inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu, Bwana ndiye mmoja. Endelea kusema,
Nawe mpende Bwana
nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Komea tu hapo. Yaani anasema Bwana Mungu ni mmoja. Duniani hapa kuna miungu na kuna Mungu. Ndio maana katika dunia hii kuna dini kuu hizi tano. Ziko ngapi ndugu zangu? Tano. Na zote hizo zinadai zina Mungu. Kuna dini ya Kibudha inadai kuna Mungu anaitwa Budha. Kuna dini ya Kihindu inadai Hindu. Kuna dini ya nini tena? Kuna dini ya Kipagani, yani Museum, na yenyewe ina Mungu. Halafu kuna dini ya Kiislamu na inadai Mungu. Na kuna dini ya Kikristo na inadai Mungu. Zingine dini Mungu wao ni wa kutengenezwa na watu tu, anatengenezwa. Kama vile hapa kwetu, kwa sababu Buddha si alikuwa mtawala tu. Nitoe mfano kama sisi hapa kwetu Tanzania, rais wetu wa kwanza anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kanatengenezwa sasa sanamu kake, watu wote tunaabudu hapo. Alafu naye anakuwa ni Mungu. Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine Mungu, yani akifa, kuna watu wengine hawali hata wanyama, hawali hata ng'ombe, hawapigi hata mbwa.
Amen.
Akija mbwa kumpiga anaogopa, kwa sababu naamini hivi, huenda babu aliyekufa alizaliwa tena mbwa. Kwa hiyo unaweza ukapiga mbwa, kumbe umepiga babu. Au unapiga mbuzi, kumbe bibi ndiye yeye unampiga. Hizo ni imani ziko duniani na ninaamini miungu hiyo. Sasa neno la Mungu linasema sisi tuna Mungu mmoja. Anaomba Bwana Mungu wetu ni mmoja, na wewe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Yesu asifiwe sana. Huyo ndiyo mpende huyo, kwa nguvu zako, kwa moyo wako, kwa akili yako na vitu vyote vilivyo navyo, mpende Bwana huyo Mungu. Yesu asifiwe sana. Wala usiwe na miungu mingine tena. Maandiko yanatuambia hivi, Yeremia 17 mstari wa 5. Kuna watu wanafanya sasa hata miungu watu tena wanamsahau Mungu wa kweli. Soma.
Bwana asema hivi:
Bwana anasemaje? Yaani yule anasemaje sasa? Bwana
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
anasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake,
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
ila moyo wake umemwacha Mungu aliye hai. Endelea.
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Atakuwa kama fukara nyikani,
hataona yatakayopotokea mema,
hataona yanakotokea mema.
bali atakaa jangwani palipo ukame,
Sawa sawa. Endelea.
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Sawa. Endelea kidogo.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Kwenda kwa yule ambaye anasema. Anasema ngoja, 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 ngoja. Kuna yule anayemtegemea mwanadamu, Biblia inasema amelaaniwa. Mwambie jirani yako, ukimtegemea mtu uko chini ya laana. Yaani ukimtegemea tu mtu, yaani ukamwacha Bwana, halafu ukaanza kumtegemea mtu, uko chini ya laana. Mimi nakwambia kabisa, hata kama ana uwezo wa namna gani usimtegemee. Kwa sababu siku moja atakuacha tu hapa duniani. Kuna dada mmoja sijui alimtegemea sana mume wake. Alipokuwa anakwenda kuaga mara ya mwisho, akafika kwenye ile kaburi, namkumbuka. Na yule bwana namkumbuka. Alipofika kwenye lile jeneza, alilipiga konde kwanza. Akalia kilio kikubwa, alafu akalipiga jeneza ngumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule bwana alikuwa anaitwa Mose. Mose, umeniachaje duniani? Analipiga ngumi jeneza. Lakini naye hakujua majibu yoyote. Walikuwa wanasafiri wanaenda Dar es Salaam na mume wake, wanaenda Nairobi na mume wake. Yaani mambo yalikuwa mazuri. Akija sasa na anaachwa kwenye mji, wanaachwa kwenye mji yuko peke yake. Akakasirika kabisa, anakwenda kumwaga mume wake, akapiga lile jeneza. Mbele ya umeniachaje duniani wewe? Sisi ni wakupita duniani. Ndio maana nasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amfanyie kuwa kinga yake, na huku moyoni mwake amemwacha Bwana, lakini amebarikiwa yule mtu anayemtegemea Bwana.
Amen.
Haleluya. Malizia hiyo mstari, malizia hiyo mstari. Nasemaje? Nasemaje? Malizia hiyo mstari, nasemaje?
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
Anasema anayemtegemea Bwana anakuwa kama mtu uliopandwa kando ya maji, alafu mizizi yake inaingia kwenye mito haya ya maji hayo.
uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ijapo,
Anasema hautaona hofu wakati wote,
bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
lakini majani yake yataendelea kuwa mabichi. Alafu hatahangaika wakati wa uchache. Endelea.
wala hautaacha kuzaa matunda.
Mwambie jirani yako, mbarikiwe unayemtegemea Bwana. Yaani itakuwa kama vile jia mti uliopandwa unaeneza miti yake kwenye mto. Yaani jua litawaka, wakati mwingine mvua hazipo, lenyewe itaendelea kustawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamtegemea Bwana. Yaani Bwana hana wakati mgumu. Bwana na nyakati zote anaweza kukuhudumia na akawa pamoja na wewe. Na kufurahisha zaidi, hata kuacha hata siku moja. Atakuwa pamoja na wewe na anakupeleka mbinguni. Mwisho anamalizia Isaya 45 na ule mstari wa
Nitakwenda mbele yako
anasema huyu Mungu ambaye unamtegemea sasa, anasema yeye atakwenda mbele yako,
na kupasawazisha mahali palipo paruza.
anasawazisha mahali popote pale, hadi anakwenda mbele yako, ndio
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
atavunja vunja mambo yanayokuzuia.
na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri,
Ndio anasema nitakupa na hazina za gizani, hata mali zilizofichwa mahali pa siri,
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
upate kujua kwa mimi ni Bwana niliyekuita kwa jina. Haya, komea hapo. Mungu amekuita wewe upate kujua. Sasa mweke mbele. Anasema nitakwenda mbele yako. Wewe usiende mbele, wewe utaumia. Wewe mwacha aende mbele, alafu atengeneze mambo huko, utaona mafanikio maishani mwako. Kwa hiyo lazima uwe na kweli hizo katika maisha yako, na Mungu atubariki. Tunaweza tukasimama. Na mwenye mamlaka makubwa juu ya maisha yetu. Ni kipindi kizuri ambacho tunakuja mbele zako tukiamini kwamba mkono wako mwema uko pamoja nasi. Baba, utamtangulia kila mmoja wetu na kumlinda.
Kwa wema na kwa fadhili zako, utukufu wa Bwana ukaendelea kututunza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kuamini mbele yako. Baba, tazama pia watoto wako wako mahali hapa. Ee Mungu wa Ibrahimu, tunaweka machoni pako Bwana, wakakumbuke maisha yao, kawatazame kwa jicho la neema na fadhili. Wema wa Bwana, mkono wa Bwana ukae pamoja na mwanao huyu kwa utukufu wa jina la Yesu. Roho za kuzimu, pepo aina zote ambazo zinaweza kusimama mbele yako akashindwa kwa jina la Yesu. Auone wema na rehema za Bwana na fadhili za Mungu aliye hai. Baba mwema, katika jina la Yesu, jina endelea kuinua maisha na kumsaidia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Simama kwa ajili ya kijana huyu Bwana, ukayasaidie maisha yake, kayalinde maisha yake, kayatunze maisha yake, tengeneza maisha yake Bwana, mwezeshe kwa uwezesho wako katika jina la Yesu. Bariki maisha ya mama huyu, tunza maisha yake na mtoto huyu kwa utukufu wa jina la Yesu. Yaangalie maisha yake, yalinde, yatunze kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina